Zoezi la kuwatoa wakazi hao kwenye nyumba hizo zilizoko kata ya Kikuyu Kusini lilianza mapema asubuhi likitekelezwa na kampuni ya udalali ya Mvina General Supply Limited kwa usimamizi wa jeshi la polisi, ambapo hali ilikuwa kama hivi.
Hakikisha mmetoka na kila kitu.
Hata hivyo, zoezi hilo almanusura liingia dosari baada ya baadhi ya vijana waliokuwa wakifanya vibarua kubainika kujihusisha na vitendo vya wizi. Lakini hata hivyo, jeshi la polisi lilikuwa macho na kufanikiwa kuzima majaribio yote, ikiwemo la vijana wawili walioshirikiana kuiba fedha taslimu shilingi milioni 2,900,000, ambapo kamera ya ITV ilibahatika kuwanasa.
Naomba hela zangu.
Subiri mama, simama pale.
Mbona mama tushe Wale wote ambao nilikuwa nao mimi twendeni huko.
Ah ah.
Nani kaiba wewe bolto bwana?
Twende huku.
Hata hivyo, zoezi hilo liliendelea ambapo wapo baadhi ya wapangaji waliondoa vitu vyao kwa hiari, huku wengine nguvu ikitumika, ambapo kaimu katibu wa CDA Saidi Kamsumbile akisema limefuata taratibu zote za kisheria, huku mkurugenzi wa Mvina Ibrahim Kivike akidai awali kabla ya zoezi hilo waliwapa notisi ya kuondoka ndani ya siku 90 na kisha wakaongezewa siku 7, lakini hata hivyo walikaidi.
Sababu kubwa ya kuwaondoa ni kwamba kuna baadhi tunasema ni wadaiwa sugu. Kama unajua ni wapangaji wanatakiwa walipe kodi, lakini wengi wao hawalipi kodi. Lakini sababu nyingine kuna watu wengine walikuwa ni wapangaji lakini nao wame sublet, wamewapangisha watu wengine bila kufuata zile taratibu. Kwa hiyo maana kuna watu ambao tunasema ni illegal tenant.
Zoezi limekwenda vizuri. Niliwapa notice, CDA washatoa notice zao na mimi nikawaongezea notice za siku 7 kwa maana ya muda wa neema watoke wenyewe. Lakini siku 7 zimeisha, wakawa bado hawajatoka. Kwa hiyo tukabidi tutumie nguvu kuja kuwatoa.
Wakizungumzia zoezi hilo, baadhi ya wahanga wakiongozwa na diwani wa eneo hilo wamelalamikia utaratibu uliotumika, kwani umewasababishia hasara kubwa, huku pia wakidai baadhi ya vitu vyao kupotea sambamba na kuwa kwa mtaa ambao ulikuwa ukitambulika kisheria.
Ukiukwaji wale hao vibaka waliowachukua wamekuja wamepiga teke kwanza nyumba ya mwenyekiti, wakatoa vitu, wamevunja, wamevunja. Ni baada ya kulalamika sana ndio hawa viongozi wa CDA hao wanaosimamia zoezi ndio wakawa kidogo wamepoa.
Lakini kwa utaratibu wao wamefanya utaratibu wa kawaida. Kwa kweli hatuwezi kusema haki haikutendeka, haki imetendeka. Kikubwa ni mambo ya utoaji, kama unajua walikuwa wanalazimisha. Sasa unaweza kukuta hapo ndio pengine kuna upotevu wa vitu, uvunjikaji wa vitu, ndio unaweza kukuta pengine haki imevunjwa kidogo.
Mtazamaji, kwa maneno mengine tunaweza tukasema zoezi hili ni kuvunja kabisa mtaa wa Maghorofa Mengi uliopo kata ya Kikuyu Kaskazini hapa manispaa ya Dodoma. Kama unavyoona kuna watu wanaondoka kwa hiari yao, lakini kuna watu wameshurutishwa kuondoka. Mimi naitwa George Mbara, ITV Dodoma.